Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana na kufahamishana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na PAULA KAJALA, mama yake Juma Lokole, LAMATA na watu wengine kibao waliohudhuria siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa LAMATA. Moja ya sherehe ambayo alifanya nyumbani kwake ilihudhuriwa na watu wengi kinoma noma. Unajua LAMATA na watu, ni mtu wa watu na yeye ana watu. Lakini jambo ambalo limewashangaza wengi paka mama yake, paka mama mtu na yeye ameamua kushangaa ni zawadi ya kwake PAULA mwana wa KAJALA. So unajua watu huwa wanatoa zawadi kwa design, kila mmoja anatoa kwa design yake. Lakini PAULA amefanya moja ya kufuru, moja ya babu, yani moja ya kufuru babu kubwa, ambapo yeye ameamua kuenda kumzawadia mama yake. Huyu ni mama yake, ndio sababu ni rafiki wa mama yake. Kwa hiyo rafiki wa mama yako na wewe ni mama yako. Ameweza kumzawadia moja ya kibunda cha pesa. Nadhani ukihesabu kwa haraka haraka inaweza kufika milioni 1 ile. Lakini ukiachilia mbali kuzawadi hiyo, Juma Lokole ameposti video hiyo ikimwonyesha PAULA mwana wa KAJALA akienda kumzawadia mama yake huyu, na alikuja akaandika caption fupi tu, akasema tajiri yangu jamani, akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kukimbia. Lakini mama yake akaona isiwe kesi, akaona aende akaihesabu ile pesa na kusema paka PAULA jamani kanizidi, kitu ambacho wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kukizungumzia. Hebu tutazame moja ya video hii hapa, alafu tukirejea tutasoma komenti za wadau wamesema nini.
Dada PAULA. We, wenzao hatuzi hivyo. Tajiri. Ah, tajiri vibaya hivyo. Toa moja moja. Toa moja moja. Kaniwakilisha.
Nafikiria umetazama moja ya video hiyo ambayo inazungumziwa sana katika mitandao hii ya kijamii. PAULA akiwa anamtunza mama yake siku hii, siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake LAMATA, ambaye ni mama yake, rafiki wa mama yako na yeye ni mama yako. Huyu hapa alikuja akasema hivi, kaone kanavyoona aibu sasa, utasema hajawahi kulala na mwanaume. Lakini huyu hapa alikuja akasema, ila Juma unajua kujipendekeza bana, akaweka emoji za kulia. Lakini Juma Lokole alikuja na kumjibu akamtagia akamwambia, kama ni rahisi omba nafasi na wewe, kama ni rahisi omba nafasi na wewe, ujaribu kujipendekeza. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, kuanzia leo sitafanya birthday, nishaona mimi ndo nayetakiwa kwenda sop kutokana na marafiki visiki mnaleta bisi kweli, mbwa nyie de. Hatafanya hata wahi kusherehekea kumbukumbu ya kuzaliwa huyu, kwa sababu marafiki zake wanamletea bisi, big bomb, yani tubitu tudogo tudogo, ni zawadi. Ameona kina LAMATA hapa, babu unapewa kibunda cha milioni 1 na mtu mmoja, wakija watano milioni 5, wakija 10 na watu wamehudhuria sana. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa, akasema raha ya kuwa kazuri kazuri kenyewe, akaweka emoji za kucheka. Raha uwe mzuri hivyo, alafu una kitu kinachokuingizia pesa yako mwenyewe. Wadada, tuamkeni, mwaka huu usikubali kumtegemea mtu, anza kupambana wewe kama wewe ili kujenga heshima yako. Akaweka emoji za kucheka. Njoo tujitegemee shoga yangu, nina fursa mbalimbali zinazoweza kukukwamua kutoka kwenye umaskini. Huyu ana fursa mbalimbali ambazo zinaweza kukukwamua kutoka kwenye umaskini. Aliandika komenti hii, anaitwa Didi Life 2021. Didi Life 2021 anakwambia mwaka huu wa dada inabidi mpambane, mjikwamue. Raha ya kuwa mzuri inatakiwa uwe na kipato chako mwenyewe, sio unaanza kumtegemea mtu jamani. Anakwambia ana fursa nyingi, ana fursa kibao ambazo zinaweza zikakukwamua kwenye umaskini. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, watu wanatoa wapi hela jamani?
Na kapenda hako katoto. Video zangu za utelezi, achana nayo tangazo hilo jamani. PAULA kama PAULA kafanya yake jamani, akaweka emoji za kucheka. Lakini PAULA huwezi kutoa pesa hiyo, acheni maigizo. PAULA huwezi kutoa pesa yote hiyo, acha maigizo mama. Lakini huyu hapa alikuja akasema hatari, au ametoa kweli, sio baadaye zirudi. Hatari, na awe ametoa kweli kweli, kiukweli ukweli, na sio baadaye zirudi. Dada Pau akaweka emoji za makopakopa, huna baya, ukifa huozi wewe mama. Akaweka emoji za kumnyoshea mikono. Ni mimi ni anko wangu shua. Hizo amezitoa wapi? Kutoka Kenya mimi nauliza jamani. Katoto kadogo pesa nyingi jamani. Maneno kidogo pesa nyingi. Katoto kadogo pesa kibao. Huyu mwingine naye alikuja akaandika komenti yake safi kabisa akasema hivi: kweli wasanii wanapenda sana kujionyesha. Ukimwangalia kwa makini huyu PAULA roho inamuuma hapo. Anatoa pesa yote hiyo ili mradi tu kutaka kujionyesha tu. Jamani, kama angepeleka kwa watoto yatima au hata maskini wengine wanalala njaa, angepata fungu kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi. Huyu alisemaje huyu? Alisema tafuta pesa ndugu yangu, hayo mambo ya kawaida sana karne hii, karne ya sasa hivi milioni ni kama laki. Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kumnyoshea mikono. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, LAMATA nyumbani kwake ana yatima kibao, kwa hiyo kumpa LAMATA hela ni sawa umesaidia yatima tu. Duh, LAMATA huyo jamani. Lakini huyu hapa hapana, sema wewe umeingiza chuki, rudia tena kuangalia, sio shida zake. Hapana, wewe umeingiza chuki ndani yake, rudia tena kuangalia, sio shida zake. Lakini pesa hiyo kama ya kwake inarudi kama ilivyo alivyoigiza, kama ilivyo maigizo. Pesa kama ni ya kwake itarudi. Wadau mbalimbali wameendelea kuandika komenti zao, na wewe ninakusii andika komenti yako. PAULA ni mzuri jamani, lakini de umefanya jambo la maana sana. Ni matangazo ya biashara kwa PAULA hiyo. Mnasemaje, mtoto mdogo pesa nyingi? Lakini hapo tushapigwa na kitu kichwani jamani, mchezo wa vipunda hivyo. Lakini jamani, warudiane tu na Rayvanny eti kaniwakilisha. Toa pesa Juma, acha ubahili. Eti kaniwakilisha. Toa pesa Juma, acha ubahili. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kuwa kituo chako bora kabisa cha kupatia habari. Subscribe chaneli yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutakutana hapo baadaye. Asante.